Wakasema si binadamu, nikapuuza, lakini kila alfajiri nahisi baridi. Upendo huu hauleti jua. Jini hubusi, umenifunga kwa penzi, mapenzi ya giza yasiyo na rehema. Na kuona lakini hukui halisi. Ninakupenda lakini napotea. Jini hubusi, unanila roho taratibu.
Katapa. Katapa.
Nini? Nimechoka bwana.
Unalalaje Katapa? Amka. Yaani mimi nimelala chini. Wewe umelala kitandani.
Umelala chini. Umelalaje chini wakati nimelala kitandani?
Imekuwaje sasa mimi nimeenda kulala chini?
Au huenda ukawa na ugonjwa ule wa kutembea umesinzia bwana. Nimechoka sana.
Nisitembee nimesinzia kote nje nitembee kwako.
Tulale bwana, tukazungumza baadaye.
Mapenzi ya giza yasiyo na rehema, na kuona lakini hukui halisi. Ninakupenda lakini napotea. Jini hubusi, unanila roho taratibu, kwa pasu la ndoto na ahadi za uongo. Kama huu ni upendo, basi ni laana. Kama huu ni moyo, basi si wangu tena. Kuta za nyumba zinanong'ona jina.
Vipi?
Safi za kazi.
Da, fresh. Mambo mengine vipi?
Salama za uchovu.
Uchovu majanga tu.
Janga.
Mambo yamekuwa magumu sana.
Kwani?
Je, umepika?
Ah, napika.
Sawa. Leta tule.
Leo.
Ah. Ah, sawa.
Ndio ugonjwa wako leo.
Unaona? Vipi wewe? Mbona hujikula?
Nishashiba.
Umekula nini sasa?
Nishakula.
Mimi nataka ule, ushibe na unenepe. Yaani hata kama unaenda kwenu vishavu vimetoka. Ah.
Nywele na wewe, kitanda na wewe. Vipi siku nikiamua kukwambia kwamba leo nahitaji unyoe kipara? Sababu takiwa mume asikilizwe siku zote, si mtu mwingine tena. Na kipara? Ngoja nile kwanza, hayo mambo tupata bwana. Msubiri basi kwanza nimalize kula afu utafanya unachotaka. Wazu. Wazu. Zu. Tatizo nini? Nimekuuliza una tatizo gani?
Sina tatizo.
Zu. Punguza utoto. Punguza utoto. Sasa unanikaba, je, ungekuja kuniua?
Wewe mimi nimekukaba saa ngapi jamani?
Nimekwambia unanikaba, ungekuja kuniua ingekuwaje? Na hizo nguvu zote umepata wapi? Ya kunikaba mimi? Eh? Zuu, punguza utoto. Ina maana wewe unataka kuniua mimi, si ndio?
Jamani mimi nikuwa wewe si ulikuwa unakula
Nimekuuliza, ina maana wewe unataka kuniua mimi? Zuu, unataka kuniua? Zuu, nimekwambia punguza utoto. Kwa hiyo lengo lako ulitaka kuniua, si ndio? Na hizo nguvu wewe umezipata wapi? Unataka kuniua mimi? Nimekwambia ngoja nile, nikiweza kula tutafanya hayo mambo. Unataka kuniua mimi?
Kuna mbona sikuelewi mume wangu eh?
Okay, sawa. Sasa shehe,
Naam.
mimi bwana na matatizo. Na matatizo niliyokuwa nayo ni ya mke wangu. Simuelewi.
Ana changamoto gani mke wako?
Toka nilipomuoa shehe wangu simuelewi.
Nakumbuka jana tumekaa pale tunakula, shehe wangu. Yaani ghafla tu akawa amenikaba. Mpaka mwenyewe nikawa naogopa. Unajua alinikaba? Yaani alinikaba nusu la kuniua.
Sasa kijana, kwa dalili hizo unazozungumza, inawezekana labda akawa amepata na mashetani ambao ni wabaya. Sasa mimi nimekuelewa. Hapa sasa hivi kuna sehemu naenda, kuna mtu ana tatizo kama la kwako, naenda kumshughulikia, afu nikirudi nitakutafuta, nadhani nitaliweka sawa, wala usiwe na wasiwasi. Cha msingi ukirudi nyumbani kwako usionyeshe kama umekasirika sana, we ishi na mkeo tu vizuri. Nadhani nitakaporudi kila kitu kitakuwa sawa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah. Labda kama mlishai kugombana au wewe hali yako unaonaje?
Kwa kugombana shehe wangu sio kweli. Mimi sikuwahi kugombana na mke wangu hata siku moja. Isipokuwa ni mtu ambaye kama anabadilika, yani anakuwa kama na roho ambayo sio kabisa ya kibinadamu.
Nadhani nitakaporudi kila kitu kitakuwa sawa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah.
Zuu, naomba uniambie ukweli. Una tatizo gani?
Sina tatizo.
Unanificha, si ndio? Nimekwambia naomba uniambie ukweli. Una tatizo gani?
Sina tatizo.
Sawa. Ila mimi najua kila kitu kinachoendelea. Ili tuende vizuri, naomba uwe mkweli. Umefanya mapenzi chooni.
Usiku unaniita kwa jina nisilolijua, giza linanivuta kama damu ya ahadi. Moyo wangu haogopi, lakini roho yangu inatetemeka. Nilimpenda bila kujua.